بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم على عبده ورسوله محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Ndugu Waislamu na wanaukumbi, na kuamkieni mwanzoni mwa kipindi hiki kwa maamkizi ya Kiislamu yaliyobarikiwa yaliyo mema. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Kisha namuomba subhanahu wa ta'ala atuelimishe katika kipindi hichi yale ambayo yatatunufaisha na atunufaishe kwa yale aliyotuelimisha. Hakika yeye ni msikivu na mwitikivu wa dua. Vile vile namuomba subhanahu wa ta'ala atujalie sisi pamoja na nyinyi na walioasisi ukumbi huu na kuuendeleza na kusimamia ikhlasi katika kauli na amali na uokovu katika dini na dunia na akhira. Kisha tutaendelea insha Allah kukunukulieni maneno ya wenye ilmu na jawabu zao kuhusiana na masuali ambayo mmetutumia. Na suali la mwanzo kwa leo, muulizaji anasema: je, aliyekufa baharini anakuwa amekufa shahidi? Jawabu ni kwamba imethibiti kutoka Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam kuwataja watu kadhaa waliokufa katika vifo fulani kwamba ni miongoni mwa mashahidi. Na hapo ni pale Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam alipokwenda mtembelea mmoja katika masahaba zake akiwa ni mgonjwa, na akamkuta yu taabani, hakuweza hata kumsemesha au kumjibu yale maneno ambayo sallallahu alaihi wasallam alikuwa anamwambia. Basi ikawa Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema, tumeghilibiwa juu yako, anamwambia yule mgonjwa katika masahaba zake kwamba sisi tumeshindwa juu yako. Basi waliokuwepo pale katika jamaa zake, hususan wanawake, wakaangua kilio, na baadhi yao wakatamka kwamba sisi tulikudhania kwamba wewe ni katika mashahidi, kwamba utakufa shahidi, akiwa anamuona kwamba atakufa kwake akiwa ni mgonjwa. Na hapo ndipo Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema, kwani nyinyi shahidi mnamhesabu ni nani? Na wao wakasema ni yule ambaye amekufa katika njia ya Mwenyezi Mungu, kwa maana yumo katika jihadi fi sabilillah. Mtume sallallahu alaihi wasallam ndipo akawaambia, ash-shahadatu sab'un siwa al-qatl fi sabilillahi azza wa jalla, yani kupata shahada, yani kuwa shahidi, basi ni namna saba zaidi ya kufa au kuuliwa katika njia ya Mwenyezi Mungu mtukufu. Akawahesabu sallallahu alaihi wasallam hao saba au watu aina saba, akasema almat'unu shahidun, yani yule alikuwa kafa kwa maradhi ya tauni, nayo ni maradhi ya mlipuko ya kuambukiza, kwa mfano kolera na mfano wa maradhi hayo ambayo yanakuwa yanalipuka katika jamii na yanaambukiza kwa haraka. Kwa hivyo aliyopata maradhi ya tauni akafa ni katika mashahidi. Walmabtunu shahidun, akasema sallallahu alaihi wasallam, na aliyekufa kwa maradhi ya tumbo, kwa mfano kashikwa na tumbo la kumwendesha na akafa kwa ajili ya maradhi hayo, basi ni shahidi. Walghariqu shahid, na aliyekufa baharini, aliyezama baharini ni shahidi. Wa sahibu alhadmi shahid, yani alibomokewa kama na nyumba mfano akafa vile vile ni shahidi. Wa sahibu dhati aljambi shahid, na mwenye maradhi yanayoitwa dhati aljambi, na haya ni maradhi ya mapafu au ni katika kile kinachoyafunika mapafu, pleura inaitwa kwa kizungu, na maradhi inaitwa pleurisy. Yani ikiwa mtu kapata pneumonia, basi ikaendelea mpaka baadaye maji yakajaa katika hii pleura, yani ile ngozi ambayo inayofunika mapafu, baina mapafu na ile ngozi inayofunika mapafu katika kifua yakajaa maji, na bila shaka huwa na homa kali na nakohoa. Kwa hiyo maradhi hayo ndio inaitwa dhatu aljambi. Mwenye kupata maradhi hayo akafa na kuwa shahidi. Vile vile akasema sallallahu alaihi wasallam, sahibul harqi shahid, yani yule aliyeungua moto vile vile ni shahidi. Walmar'atu tamutu bijum'in shahida, na mwanamke aliyekufa uzazi, aliyekufa aliyekuwa ni mjamzito, vile vile anakuwa shahidi. Hadithi ambayo imepokewa na Abu Daud na Nasai na wengineo. Kwa hivyo aliyekufa baharini vile vile anakuwa shahidi. Lakini la muhimu ni kwamba hawa wote wanaokufa katika vifo hivi wanapata thawabu za mashahidi. Bila shaka shahidi alikufa katika jihadi anakuwa na daraja kubwa zaidi kama anavyosema wenye ilmu, lakini hawa vile vile wanaitwa mashahidi kwa vile vile wanachukuliwa kama wamekufa kwa ajili ya njia ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na kwa hali hiyo wanapata thawabu ingawa hawezi kufikia daraja aliyekufa katika njia ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, lakini wanakuwa kama vile vile na wao ni mashahidi. Na shahidi kaitwa shahidi kama wanavyosema wenye ilmu kwa sababu anashuhudiwa na malaika wa rahma. Pale anapokufa anashuhudiwa na malaika wa rahma. Na wengine wamesema ni kwa sababu Mwenyezi Mungu pamoja na malaika wake wanakuwa ni mashahidi kwake yeye kwamba ni mtu wa peponi. Kauli nyingine ni kwamba yeye kwa sababu anakuwa kama yuhai pamoja na kuwa ameshakufa, kwa hivyo anakuwa kama ni shahidi mtu ambaye anahudhuria. Na kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aliposema kwamba msiwahesabu waliokufa katika njia ya Mwenyezi Mungu wamekufa au wafu, bali wao ni wahai huko kwa Mola wao wanaruzukiwa. Kwa hivyo ndio akaitwa shahidi. Na kuna kauli nyinginezo kuhusiana kwa nini akaitwa mtu huyo ni shahidi. Lakini tanbihi muhimu ni kwamba hao waliokufa katika vifo hivi visivyokuwa jihadi katika njia ya Mwenyezi Mungu wanapata ujira wa shahidi huko akhira, lakini hapa duniani wanaamiliwa kama wanaokufa wengineo ikiwa maiti zao zitapatikana. Kwa hivyo anayekufa katika hali yoyote katika hizi zilizotajwa isiyokuwa njia ya Mwenyezi Mungu anaoshwa na kukafiniwa kama kawaida na kusaliwa na kuzikwa. Ama yule shahidi alikufa katika vita vya Mwenyezi Mungu, vita katika sabili la katika njia ya Mwenyezi Mungu, yule bila shaka kama ilivyokuja kwamba haoshwi, lakini anakafiniwa katika nguo zake zile zile. Halafu wako wanaosema hata hasaliwi, anazikwa tu, lakini kauli yenye nguvu inayotolewa fatwa kwetu ni kwamba wanasaliwa, isipokuwa kwamba haoshwi, anakafiniwa na zile zile nguo zake na kusaliwa na kuzikwa. Lakini hao walikufa baharini na wengineo, ikiwa itawezekana, kama mfano aliungua, ikiwa haikuwezekana kuoshwa na miminiwa maji tu, lakini waliokuwa wanaweza kuoshwa wanaoshwa na kukafiniwa na kusaliwa na kuzikwa, tofauti na aliyekufa katika jihadi katika njia ya Mwenyezi Mungu. Wallahu a'lam.